Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Oya, WCB wametambulisha msanii mpya ama ameletwa msanii mwingine mpya ambaye amekuwa signed chini ya lebo ya WCB, na ilikuwa ni juzi Jumatano. Yes, kumbukumbu ziko vizuri, ambako Zuchu alitambulishwa rasmi, official Zuchu, msanii mpya chini ya lebo ya WCB. Kesho Jumapili ana launch extended playlist yake ama EP yake ya I Am Zuchu, ndivyo ambavyo inafahamika. Sasa tayari ametoa track list ama kazi ambazo zinapatikana au zitakuwa zinapatikana kwenye hiyo extended playlist album ndogo kutoka kwa mrembo Zuchu au msanii mpya wa kike, sauti mpya kwenye industry ya muziki wa kizazi kipya, sauti yenye mamlaka, wenyewe wanamuita best vocalist, na sifa nyingine ama masifa mengine mengi ambayo anaendelea kuweza kushushiwa. Sasa kwenye tracklist pengine kuna kolabo au kuna chochote tunafahamu kwamba msanii anavyokuwa anatambulishwa ama kwa mara ya kwanza kutokea WCB, wengi ambao huwa wana expect kuweza kusikia pengine kuna kolabo kati yake pamoja na mtu mwingine kutokea kwenye lebo au wasanii ambao wako pale, maybe Diamond Platnumz au Vanny Boy, Rayvanny, Lava Lava, Mbosso, kati ya hao. Je, vipi kwenye hiyo EP kuna kolabo au ni vipi? Nitakufahamisha hapa. Kama bado hujakutana huo mchongo, basi mimi ninazo full details kuhusiana na ambacho kinaendelea kwa sasa hivi. Kama tayari ushakwisha kujoin kwa kusubscribe, maana yake ni kwamba hizi zote zinaendelea kuweza kukufikia kila siku popote pale ambapo utakuwepo. Lakini kama bado huja subscribe, ni kufahamishe tu ili usikose taarifa nyingi na vitu vingi ambavyo vinaendelea, basi join tu kwa kusubscribe, na baada ya hapo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Uwezo mia mia, karibu sana. Mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Ever. I'm good. Official Zuchu best vocalist, malkia mpya kwenye industry ya muziki wa kizazi kipya, malkia mpya chini ya lebo ya WCB na masifa mengine mengi ambayo wenyewe mashabiki wa WCB wamemwagia ama wanaendelea kuweza kumwaga sifa kwenda kwa mrembo huyo ambaye alitambulishwa juzi na Diamond Platnumz, though ilikuwa kwenye mitandao. Nafikiri utambulisho rasmi sasa ndo kwenye hiyo uzinduzi wa extended playlist ama EP yake ya kwanza ama kazi ambayo anaamua kuweza kuanza nayo. Yani ametambulishwa tu halafu Jumapili anatambulisha extended playlist, wakati kuna baadhi ya wasanii wengi tu ambao wapo kwenye industry hawajawahi kutoa hata extended playlist, lakini Zuchu yeye ameamua kuanza na mpango huu ama ameingia tu kwenye game na kusema kwamba jamani, mashabiki na watu ambao mmeweza kunipokea na kitu kizuri kwa ajili yenu ama na kitu kwa ajili ya mashabiki wa WCB. Zuchu kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweka wazi kwamba atatambulisha extended playlist yake kama ambavyo nimeshakwisha kufahamisha, na ameshaweza kuweka wazi kazi zake ambazo zinapatikana kwenye hiyo EP au extended playlist, na siku rasmi ya utambulisho ama siku ya kuiachia ni Jumapili. Maana yake ni kwamba kesho baada ya kuachia wimbo mmoja wa kwanza au miongoni mwa kazi zake pia ambazo zinapatikana kwenye hiyo extended playlist. Kwanza EP yenyewe ameipa jina la I Am Zuchu, ndivyo ambavyo inaitwa hivyo ama inafahamika hivyo hiyo EP yake, na siku ni kesho, lakini nyimbo ambazo zinapatikana humo ni nyimbo 5. Sasa Iko hivi, wimbo namba 1 unafahamika kama Hakuna Kulala, halafu wimbo namba 2 unafahamika kama Nisamehe, halafu kwenye tracklist namba 3 ni Kwaru, halafu namba 4 ni Wana ambayo nafikiri ndo ali release baada ya yeye kuweza kutambulishwa, halafu Raha yenyewe kwenye tracklist kwenye hiyo extended playlist ni wimbo namba 5. Kwa hiyo kuna nyimbo 5, kati ya hizo moja tayari umeshakwisha kuachiwa au tayari watu wameusikia. Kama hujausikia nitakupa time ya kuweza kwenda kusikiliza ama kukufahamisha namna gani ambavyo unaweza kusikiliza ama kuweza kukutana nao kwenye tracklist ama kwenye hizo nyimbo zote ambazo zinapatikana kwenye hiyo EP ya I Am Zuchu. Nafikiri hakuna kolabo kwa sababu kama ambavyo nilisema kwamba watu wengi maybe wana expect hicho ama walikuwa wanatarajia niseme hivyo kwamba kuweza kuona kuna kolabo aidha kwa kwenye hizo kazi zake na msanii yeyote kati ya wale ambao wako WCB. Namzungumzia Diamond Platnumz, lakini pia namzungumzia Mbosso, Vanny Boy, Queen Darleen, Lava Lava. Hao wote ni wasanii ambao wako chini ya lebo ya WCB, lakini ni kwamba hakuna kolabo ama kama ambavyo imeandikwa hajaorodhesha kama kwenye hiyo EP kutakuwa na mtu ambaye ameshirikiana naye. Kwa hiyo track ziko 5 rasmi, kesho inatoka. Kwa hiyo watu wakae tayari kwa uzinduzi wa hiyo album ndogo, na maelekezo mengine ama vitu vingine ambavyo vitakuwa pia vinaendelea, pia nitakufahamisha jinsi gani ambavyo itakuwa inafanyika na ni wapi pia. Nafikiri vingine hivyo vitakufikia baadaye kadri ambavyo yeye pia atakuwa akitoa updates ama atakuwa akitutaarifu kwamba oya jamani mashabiki, tunakutana sehemu fulani kuanzia muda fulani mpaka time fulani hivi. Kwa hiyo kaa tayari pia nitakufahamisha kuhusiana na hilo. Wana nimekuambia tayari imeshatoka kwenye tracklist ambayo ni wimbo namba 4 tayari. Kama hujapata time ya kukutana nayo tayari na video iko out, pitia kwenye platform zote ikiwemo Spotify, lakini pia unaweza kupata time ukapitia YouTube pale ya Official Zuchu, then utakutana na hiyo kazi yake mpya naizungumzia Wana. Halafu baada ya hapo tazungumza story nyingine na mambo mengine ambayo pia yatakuwa yanaendelea. Ni msanii mpya ambaye ametambulishwa na amekuja na vitu vipya na anataka kuweza pia kuwaonyesha mashabiki kwamba amekuja kuweza kuteka ama kuweza kuchukua watu wake na yeye kuweza kutengeneza pia mashabiki zake na nini. Alikuwepo amefanya fanya kazi nyingi nyingi ambazo pia ni covers za wasanii wenzake, lakini pia kwenye project nafikiri ilikuwa ni ya Wasafi ya Malkia kwenye wimbo wa Superwoman, nafikiri title inafahamika kama hivyo. Zuchu pia yuko humo ndani na ndiye ambaye ameimba ile chorus ya huo wimbo, lakini pia kuna baadhi ya jingles ama niseme baadhi ya promo za redio ya Wasafi. Zuchu pia sauti yake inasikika ama ni miongoni mwa mtu ambaye alihusika kuweza kuingiza sauti za baadhi ya jingles pamoja na promo za redio ya Wasafi. Kwa hiyo ni mtu ambaye nafikiri ameshakwisha kukamilika, yani mpaka ametambulishwa tayari watu wameshajiridhisha na wanaamini kwenye uwezo wake na vingine vingi ambavyo ataendelea kuweza kuvifanya kwenye industry ya muziki wa kizazi kipya. Wasanii wenzake pia wa kike wamemkaribisha kwa uzuri, akiwemo Nandy. Ni mtu ambaye niliona kati yao wasanii wachache wa kike ambaye alimkaribisha kwamba anamkaribisha kwenye industry ya muziki wa kizazi kipya aje kuongeza changamoto, lakini pia ni wasichana wachache unafahamu wapo kwenye industry. Kwa hiyo ujio wake Nandy yeye amefurahishwa kwa mujibu ambavyo aliweza kuandika ujumbe wake kupitia kwenye ukurasa wa Instagram. Ngoja nikusomee kile ambacho alikiandika Nandy baada ya Zuchu kuweza kutambulishwa ama baada ya msanii wa WCB mpya kutambulishwa rasmi. Aliandika hivi: hongera sana official Zuchu, I'm proud of you, another queen in Tanzania. Anasema kwamba tusogeze Bongo Flava mbali na zaidi na kuamini, alafu akaweka vimoji vya moto moto hivi. Kwa hiyo Nandy ni miongoni mwa wale ambao pia wamemkaribisha ama amesema kwamba yeye anajivunia ujio wake na uwepo wake kwenye industry baada ya kuweza kutambulishwa rasmi siku ya juzi. Lakini pia na angalia hapa msanii mwingine ambaye amempongeza ama amemkaribisha ni pia Queen Darleen, ama miongoni mwa msanii mwenzake pia ambaye yuko chini ya lebo ya WCB, ambaye aliandika welcome to WCB family official Zuchu. Akatoa maelekezo namna gani ya kuweza kusubscribe na nini na vitu vingine vingi ambavyo alivyoandika. Kwa hiyo ameshakwisha kukaribishwa rasmi kwenye industry ya muziki wa kizazi kipya. Get ready kwa ajili ya extended playlist ya Zuchu. Kesho itakuwa out na tracklist tayari imeshakwisha kukusomea ambazo zinapatikana kwenye hiyo EP yake. Na mtazamo gani? Maoni yako ni yapi? Andike then mimi nitapitia alafu nitafanyia kazi kila ambacho utakuwa umeweza kukiandika. Acha nikukumbushe ili uweze kufikiwa na taarifa hizi na nyingine nyingi ambazo zipo kwenye trend Bongo, bila ya kusahau nje ya Bongo. Unajua ni tu kwa kusubscribe, na baada ya hapo basi utakuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wakifikiwa nazo kwa urahisi na ukaribu zaidi. Uwezo mia mia. Kuna kingine ambacho ungependa kushare na mimi private, sawa? Unaweza kukutana na mimi kwenye Twitter peke yake pamoja na Instagram, na tumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Muombe sana Mungu, halafu tafuta pesa kuliko kitu kingine chochote.